Katika habari zingine za town tunaye Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana, stories zilikuwa ni nyingi sana. Ameshaondoka, amerudi Kenya na alifanyiwa interview na media nyingi sana, walimpokea pale airport. Akaulizwa kuhusiana na kurudiana na Diamond, amesema I'm single. Yo, I'm single. Kwamba hatujarudiana na Diamond, niko single, na akaongea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue ya Diamond kwenda kwake, kuishi kwake. Amesema kwamba mtoto alikuwa kwa Diamond, so ilikuwa ni lazima yeye aende kumuona mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo, hawezi kukaa na babake. Na kuwekea video hapo uweze kumsikiza Tanasha kila kitu ambacho alizungumza. Msikize Tanasha alafu baadaye njoo na majibu yako, njoo na comment yako.
Imekuwa
Currently single.
I am single. Thank you.
La mwisho kabisa, watu wamekuwa na sintofahamu kwamba ukaribu wako wewe na Diamond hivi majuzi hata jana akazungumza, watu wanashuku kwamba labda wamerudiana na Diamond.
Yes.
Unaweza kuzungumziaje kuhusiana na issue?
No, hatujarudiana. And about the kiss, first of all, mimi sio mtu ambaye anaweza kufanya public display of affection, yeah? I'm not the type to do public display of affection. If I want to kiss someone, I'll kiss them behind doors. Matter of fact, mimi mwenyewe sikujua ataniita stagini. You know, tulienda kuparty. Next thing, "Tanasha Donna, we need you on stage." So mi nikaenda stagini, amesimama hapa najaribu kumwambia, "Why didn't you tell me?" You know, ukiangalia video vizuri unaona mdomo it's moving. "Why didn't you tell me?" Sasa yeye at the same time alikuwa anaangalia nyuma, anamwambia DJ, "DJ, play Gere." So everything happened so fast. So anavyoangalia nyuma, pia mimi naangalia nyuma hivi. Then obviously media went and did what they did, recreated the whole story. But it is what it is. You know what I mean? Like, ni kawaida. And at the end of the day, like, I always say, as long as you know your truth, you don't need to justify yourself to anyone. Mi huwa sijibu watu kwenye mitandao, oh, this and this and that. The people who watch the video, the smart people, if you look at it properly, you can see she was not trying to kiss him. She was trying to tell him something. He looked behind. Everything happened so fast. So yeah, guys, thank you. Nawashukuru sana. Thank you for coming. I really appreciate that. Sawa.
Sawa.
Thank you.
Katika stori zingine za town, la mwisho bwana ni mwanetu Rayvanny Vanny Boy alianguka jukwaani akaumia, na tumeona baadhi ya video ambazo zilikuwa zinatembea amefunga mkono kwamba yuko vizuri, ameenda kutibiwa nini, amefunga mkono, ameumia mkono. Na baada ya show pale alishuka na hakutaka kukata backstage, aliamua kuondoka kwenda nyumbani. Yo, katika stori za town bwana kuna issue moja ambayo imemtokea Q Chillah. Yes, nataka nikusomee baadhi waraka wake ambao aliuandika hapa. Q Chief bwana, tunajua kwamba majuzi lilifanyika tamasha la Wasafi ya Wasafi Tumewasha na Tigo, na wasanii wengi sana walialikwa, lakini Q Chillah hakuwepo. Ameandika ujumbe huu: Habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa Wasafi, WCB Wasafi pamoja na huo mtandao alioutaja pale. Helen tunafahamu ni mtu wa matamasha, anahusika sana kwenye matamasha huko chini ya Wasafi pale. Akasema nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, muziki mimi ndo unanilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu management ambao wameniona mtu wa ajabu sana. Kwa jina langu limeonekana kwenye posta, I mean posta ya Tumewasha na Tigo, na lilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Watu wamechoka kwa sababu ya show, sijaelewa hapo. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoka siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Diamond Platnumz muakti haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana na my own. Naomba muwaeleze Watanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. Huo ni ujumbe wa Q Chillah, analalamika kwamba kwenye posta ya Tumewasha na Wasafi, Wasafi Tumewasha na Tigo, jina lake lilikuwepo kwa sababu kulikuwa na majina ya wasanii wengi sana Zaidi ya 30. Asema jina lake lilikuwepo, lakini yeye hakuwa na taarifa na wala hawakuzungumza na uongozi wa Wasafi kuhusiana na issue. So anachoomba Wasafi, Diamond, Helen pamoja na Wasafi management nzima, anasema waandike wa address, yani waandike, watoe ujumbe, aidha waambie Watanzania kwa nini waliamua kupost na yeye hawakuongea naye. Anasema wakishafanya hivyo hatua zingine zitafuata. Of course hii ni recap na Mando, tunakuletea story nyingi sana, alafu kinachofuata wewe ni kutoa maoni chini ya video hii. Tia comment hapo, unaona nini kuhusiana na hiki cha Q Chillah. Baada ya Q Chillah bwana, tunajua mwanetu Harmonize Konde Boy anafanya show yake ile ya ma DJ kwenye club ile ya maklabu kwenye klabu mikoa mbalimbali, na alianza Mwanza, na of course tumejaribu kuona mapokezi yalikuwa makubwa sana akahama, lakini Mwanza hakuonyesha. Kahama alikuwa mapokezi makubwa sana. Lakini pia kwenye interview yake ya Mwanza alihojiwa akaulizwa ikitokea collab na Diamond atafanya, akasema why not, wote ni Watanzania na wote wasanii, kwa nini tusifanye? Nilimpongeza sana Harmonize, niliona ni kitu kizuri sana kwa sababu watu wanahisi kama wana beef wana nini wana nini, so akasema yeye yuko tayari kufanya collab na Diamond kwa sababu wote ni Watanzania.